Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa.
Okay.
Ameweza kuandika huu ujumbe bwana kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuposti picha mbizi mbili akiwa ofisini kwake akiwa amependeza kweli kweli. Wanasema moja kati ya dada mwenye akili ya maisha ni Zari, eh? Ndivyo wanavyosema eh?
Yep. Yeah, of course.
Lakini kwenye uzuri hayumo,
Pia ni mzuri. Sio kwamba
lakini sio ule.
Zari ni mzuri. Yaani kwa mfano
Wewe si ndio unasemaga kwamba Zari si mzuri, ni mzuri lakini sio ule, ila ni mdada mwenye akili ya maisha.
yaani hana uzuri wa kufukuzwa mpaka South Africa kwa sababu ya uzuri wake, lakini ana uzuri ambao mwanaume mwenye akili timamu anaweza akasema huyu mwanamke anafaa kuwa naye. Zari ukiangalia hata ofisini kwake mle alivyo, kwanza kapendeza sana. Ofisi moja safi, alafu yeye mwenyewe mdada ni msafi, rangi ilivyo, amependeza kiukweli sana.
Ukimkuta huyu ndo bosi wako bwana yuko kwenye kiti, unasema ya kweli.
Unakuwa na wasiwasi kwanza, hivi kweli huyu atanijibu vizuri au anaweza kaniambia toka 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 toka. Unajua kuna mabosi wengine wa hivyo unakuta unaenda kuomba kazi afu unakuta yuko kakavu mrembo kama yule, unasema huyu si ndo mke wa bosi, sijui ni bosi mwenyewe. Kwa hiyo msikilize dada habari. Alafu anafukuza, mimi mkaa pembeni kwanza.
Sasa Zari Boss Lady bwana ameposti hizo picha mbili bwana kwenye ofisi yake akiwa amependeza kweli kweli, alafu kaja akaandika kwamba shout out to the women who pray. Anasema slay, make their own money, mind their own business, take care of their family, do their best and trust God for the rest. Anasema we are the real MVP.
Wanawake wote.
Kwani kuna mtu tumemwacha kwenye ung'eng'e
Hapana, na mimi watakuwa wako sawa.
eh?
Anatoa shout kwa watu wote ambao ni wanawake ambao ni wapambanaji, wanatafuta pesa zao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe na wanahakikisha kabisa familia inakuwa bora. Ye mwenyewe kama Zari anamlea mtoto wake, analea watoto wake, anaenda ofisini ye kupambana kutafuta pesa zake ye mwenyewe. Kwa hiyo anawapa pongezi wanawake wote kina shishi ambao wanatafuta pesa kwa nguvu zao wao.
So anasema kwamba pongeze sana jamani, pongeze sana kwa wanawake wote ambao wanaomba, ambao wanatengeneza pesa zao wenyewe, ambao wanajishughulisha na biashara zao wenyewe, wanaotunza familia zao, wanajitahidi na kumtumainia Mungu. Anasema sisi bwana ni ma MVP halisi.
Okay.
Sasa akasema kwamba mtagi bwana MVP wako ambaye unamfahamu na unamkubali sana.
Unamfahamu. Okay.
Hapa bwana huyu hapa akaja akasema mimi MVP wangu ni Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba the vibes lives forever champion. Na umeshangaa huyu kumtagi Zari? Huyu ni Zari Nation huyu.
Okay.
Zari Nation anasema mimi MVP wangu nani?
Ni Zari the Boss Lady.
Zari Boss Lady.
Ndio wao wanasema kwamba kwa nini usimtagi hata mamako? Kwa sababu watu wanasema ni sawa, nani kwa anasema kwamba mtu anasema kwamba best couple duniani ni Jay-Z na Beyonce. Unamsahau babako na mamako. Wenyewe mbona unaona wale wenyewe pia ni hawajaachana.
Hawajaachana. Umezaliwa umekuta.
Umezaliwa au umewakuta, afu unakuja unaweza kuwapongeza watu wengine kwamba hii ndio best couple yani kwa maana yake unashinda ku appreciate vya au unakuta hata kama unakuta una dada yako kaolewa na mshikaji, unaweza ukawataga hata wenyewe.
Asibu umezeeka.
Lakini hapa yeye kamwambia Zari the Boss Lady.
Lakini vile vile unakuta hata anasema best couple. Ana miaka 30, labda tuseme ana miaka 40 pale alipo, na ana miaka kama 25 kwenye ndoa yake.
Yep.
Lakini anasema best couple ni Jay-Z na Beyonce.
Lakini anawatagi wengine, yeye hata jiweki kabisa yani. Kwa hiyo anaona labda yeye bora tena inaweza akaona sasa, sisi hatunaga amani ndani. Kidogo tu ni ugomvi.
Ndio kila siku.
Ugomvi hauishi ndani. Kwa hiyo acha nimtage hata Zari.
Huyu hapa anasema kwamba, huyu hapa anasema maandiko ujumbe mrefu kweli gazeti. Hao ndio akina Mange Kimambi hao.
Comment utafikiri
Bado ugomvi naye.
anatoa usia wa mwisho.
Huyu hapa sasa kwamba Zari Boss Lady, labda siwezi kuwa na inawezekana sina familia ambayo ni kamilifu. Tunaweza kuwa sawa katika jinsia zote siku zote. Huwa najisikia chini sana, hakuna kwamba hakuna chakula, hakuna nini, lakini wakati mwingine nikikaa na kufikiria baba yangu ambaye aliniacha, na kisha kufikiria mama yangu ambaye alijitahidi kwangu kupata pesa akanifuta machozi kama kifaranga chake. Anasema kwamba lakini japokuwa alikuwa ni mwanamke mmoja tu ambaye sijawahi kukutana naye kabla, lakini niliendelea kuomba na nikitarajia kukutana naye siku moja. Na huyo ni Zari the Boss Lady.
Okay.
Anasema kila napoona picha zako nafuta machozi yangu, mfano wako ni wa kuigwa sana. Anasema msukumo, wewe ni mpiganaji mkubwa, nguvu zangu kwamba nguvu zangu wakati najisikia chini. Okay, kwamba wewe ni sawa na nguvu zangu.
Na nguvu zake anapofeel hana nguvu tena ya kuendelea.
Anasema Zari, mimi nakupenda sana. Anasema sala langu kubwa ni kukutana na wewe, kukupa zawadi zote nilizokupa na kukupa na kukukumbatia. Anasema kubwa kabisa kuwa bado nimesimama kwa nguvu kwa maneno yako. Anasema upendo kwamba nakupenda sana Mama Tiffah, Mungu akubariki kwa ajili yangu.
Hao ndo mashabiki wapenzi, anakuambia kwamba nimesimama kwa nguvu ya Zari the Boss Lady. Kwamba natamani one day tuje tukutane nikupe zawadi zangu nikukumbatie, ndio itakuwa ni faraja kubwa sana. Kwamba yeye pia ameweza kulelewa, amelelewa na mama yake by the way, anavyoelezea kwamba mama yake ambaye alikuwa anapambana kwa ajili, na akasema kuna mwanamke mwingine atakuja tokee mwenye upendo kama mama yake, akawa amemuona Zari the Boss Lady. Ndio mwanamke pia ambaye ana moyo, ni mpambanaji na anajituma kuweza kukuza kulea familia yake vizuri na kila kitu, nakuwa ana mind biashara zake.
Umeingia sasa kwamba anasema kwamba najitagi mwenyewe, mimi ndo MVP mwenyewe.
Hongera sana. Bora hata huyo.
Kama Zari mwenyewe alivyosema.
Kwamba sisi ni my MVP, basi yeye
Ameanza kujielezea yeye, lakini akasema sisi wanawake wa aina hii kama mimi ni MVP.
ni ma MVP
Sasa tag MVP. Sasa mimi najitagi mwenyewe.
yeyote. Okay, hongera sana kwako. MVP kama MVP.
Mwingia sasa kwamba Zari Boss Lady, you are my MVP. Huyu hapa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema you are so beautiful Zari Boss Lady. Boss Lady mimi nakupenda. Mwingia sasa kwamba Zari umekuwa modo. Yaani umekuwa kadogo. Nini siri ya urembo wako aisee? Wewe ni misi wangu.
Okay. Nini si ya urembo? Anakula vizuri.
Anasema umekuwa modo, umekuwa kadogo.
Anakula vizuri, anafanya kazi, amelizika, mazoezi kidogo. Ndio maana unamuona anazidi kupungua, anapendeza zaidi. Misi wako.
Mwingia sasa kwamba anasemaje huyu? Hapa naona watu wamewatagi kweli kweli ma MVP wao bwana.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.